Baby hapa ndani ya Bin K TV Online. Leo tutakuwa tuko na Huba tukimhoji maswali machache kuhusiana na muziki wake na vipi kuhusiana na maisha ya muziki yanavyoenda, kama yeye si hataongea sana, lakini atatuelezea mwenyewe. Ya Huba, mambo mzima, inakuwaje lakini kuhusiana na muziki wako?
Poa. Yes. Muziki uko poa kabisa, ni umetulia sana.
Tuseme kuanzia uanze kwenye game la muziki, una miaka mingapi au una miezi mingapi tuseme?
Sina mwaka, yani sina miezi mingi sana, ila mpaka nijifikirie ndo najua kwamba sasa hivi na miezi mingapi, ila na miezi ya kutosha, sio mwaka.
Unalichukuliaje soko lako la muziki kwa sasa, yani ulivyoanza muziki mpaka sasa hivi likoje?
Soko langu liko poa kufuatana na jinsi ninavyojipanga mimi, kwa mimi naona liko poa tu.
Okay, tumefurahishwa na majibu yako, lakini tutapenda tuulize kiswali kidogo cha kizushi, si ndio? Upo kwenye mahusiano?
Ndio nipo kwenye mahusiano.
Mtu huyo wa kwenye mahusiano unaweza kutuambia nani? Kwanza tumjue baba Chanja, tunaelewa tena namna gani vile vile.
Hamna, yani hayo mambo, nipo kwenye mahusiano ndio, lakini mtu wangu nakuja kumweka zaidi mbele ya watu pale nitakapojisikia, yaani muda upo. Nitaita media, nitaongelea kwamba mtu wangu ni mtu fulani.
Ya, kuna jambo fulani hivi tunalisikia, si lina ukweli ndani yake kwamba tunasikia kwamba mjamzito, ni kweli Mama K?
Hapana, sio kweli. Ndio maana nimesema, yani kwanza hayo mambo yani nasikia sana, yani yanaongelewa sana mitandaoni kwa watu, sijui mimi mjamzito nini na nini. Lakini nashangaa sana yani watu wanajiaminisha kitu ambacho mimi sijakiweka, yani sijawaaminisha kwamba ni ukweli au ni uongo. Kwa mimi ndio mwenye ukweli wangu ya kwamba mimi ni mjamzito au mimi sio mjamzito. Kwa mimi ningewaomba watu tu waache kujiaminisha kitu ambacho sio kweli, ambacho hawajakisikia na kiongelea mimi peke yangu kwa mdomo wangu.
Yeah, okay. Alafu wewe na True Music mkoje? Yaani na kazi au wewe ndio upo kwenye kundi la True Music?
Mimi ndio nipo kwenye kundi la True Music.
Na kundi la Tracker, kwa nini ulitoka yani?
Nilitoka tu kule nijisikia kutoka, nikatoka, nikaenda True Music.
Ah, okay bana, hamna shida. Lakini sisi kilichotuleta sana hapo kuhusiana na swala la ujauzito, tumesikia mtaani wanaongea ongea sana. Alafu leo unashangaa wanatuambia ujauzito hamna kweli. Mbona tuboa?
Mimi nimekwambia hivi, sijatoa uhakika, yani sijatoa uaminisho kwa watu kwamba mimi ni mjamzito au mimi sio mjamzito. Kwa pale moyo wangu utakapojisikia peke yangu kwamba niseme ukweli ni kweli au ni uongo, nitaita media. Lakini kwa sasa hivi hayo mambo sitaki kuyaongelea, maana kuna mambo yangu bado nayamalizia, niyaweke sawa ndo nitaanza kuyaongelea hayo mambo. Yaani sitaki kuyaongelea kabisa mtandaoni.
Leo tunakuona upo hapa nani location na kundi gani ile yani?
Nipo location na The White Classic ambao wamenishirikisha kwenye nyimbo yao, yani ni collaboration, kwa hiyo ndo nipo location nao.
Ya kwenye funga mwaka na True Music tutegemee nini mazuri kutoka kwenu yani?
Kwenye funga mwaka mtegemee mambo mazuri, lakini mimi yani ndani ya huo wimbo sijaimba. Wameimba wao tu, mimi sikujisikia kuimba kwenye funga mwaka, ila kwenye fungua mwaka kuna vitu vizuri tumewaandalia ambavyo vitatoka, vitakuwa out.
Ya, unaweza kutuzungumziaje kuhusiana na ngoma ya Follow hii ambayo ipo? Na hisi itakuwa ishatoka ndio. Bila kutegemea, na hisi itakuwa ishatoka na ipo online tayari. Unazungumziaje kuhusu hiyo nyimbo ya Follow aliyoimba kuhusiana na Nyago?
Yani wimbo wa Follow hajaimba kwanza kuhusiana na Nyago. Yani wimbo wa Follow amemwimbia mke wake, maana video queen wake ni mke wake. Kwa hiyo ni wimbo ambao alimwimbia mke wake.
Ya, unajua nini? Kuna skendo fulani tunasikia ambayo ngoma ya Follow itatoka leo, na hisi itatoka usiku tuseme. Kuna matusi mengi kuhusiana na hiyo ngoma kuhusu kwamba amemtukana Nyago. Wewe unaichukuliaje hiyo ngoma, ushasikia vile?
Huo wimbo mimi sijausikia, maana kama ni kazi zao wao ni kazi zao. Maana mimi kuna kazi nyingi ambazo sijafanya nao. Nilikuwa naumwa, kwa hiyo kuna kazi ambazo walizifanya. Inawezekana, lakini mimi huo wimbo sijausikia, na ukitoka wanajuana wao bifu zao zilianzia wapi mpaka wafikie kutoleana matusi.
Kitu kuhusiana na timu ya Nyago, vipi mnaongea nao kama timu zingine au hamna ushirikiano zaidi sana?
Yaani mimi kwanza nikaweka bifu na mtu eti kisa, yani ndo ile kama mamangu mimi aongeagi na mtu fulani ndo mimi nisiongee naye kisa mamangu aongeagi naye, hapana. Mimi kuongea naye ananisalimiaga, sister unaendeleaje salama, brother unaendeleaje salama, tunaongea tunasalimiana, salamu ni kitu cha maana, japokuwa najua kweli kundi yangu haielewanagi naye. Kwa sasa nikaweka sana, yani ndo niwe naye ukaribu sana kama mtu wa kwenye kundi yake. Endapo najua kundi yangu waga haina maelewano naye, lakini mimi Nyago naongeaga naye, ananisalimiaga namsalimia, tunapita kawaida.
Kimfano akaomba kazi Kwake, yani akushirikisha kwenye ngoma yako, unaweza ukafanya naye yani?
Mimi siwezi nikajua, maana ruksa anatoka kwa management na watu ambao wapo juu yangu. Kwa hiyo anaweza kaniomba collaboration, lakini mi siwezi nikajiamulia, maana sio collaboration ambao mimi nikifanya collaboration najiamuliaga mi peke yangu. Yaani wewe ukiniomba collaboration na mimi napiga simu kwa bosi. Bosi, kuna mtu anataka collaboration na mimi, akikubali tunafanya kazi, akikataa inapita.